Mbunge wa jimbo la Kondoa Mjini Mheshimiwa Ally Juma Makoa amefanya ziara ya kutembelea miradi ya BOOST inayoendelea kutekelezwa katika kata ya Kondoa Mjini katika shule za msingi Maji ya Shamba, Miningani, Kichangani pamoja na shule ya msingi Mpalangwe. Akisoma taarifa fupi ya ujenzi wa shule ya msingi Maji ya Shamba B, mwalimu mkuu wa shule hiyo Mwalimu Aziza Mtanga amesema ujenzi umefikia katika hatua nzuri, huku afisa elimu msingi Mwalimu Hassan Mtamba akisema ujenzi umefikia asilimia 48, huku akisema watakabidhi majengo haya kabla ya msimu wa pili wa shule kuanza.
Ujenzi wa shule ya msingi Maji ya Shamba umefikia hatua ya kupaua.
Hadi sasa hivi tumefikia asilimia kama 48 ya ujenzi wetu. Kwa hiyo tutasogeza kidogo mafundi hadi kufikia tarehe 25 wao wametukabidhi mradi ili na sisi tuwakabidhi mkoa na taifa tarehe 30. Lakini kwa sababu shule ya Maji ya Shamba pia ni kubwa kama mlivyosikia takwimu kwamba ina watoto karibu 1300, tutawapunguza wengine wanaokaa maeneo haya, na ndio lengo la serikali kuwapunguzia, kwanza kupunguza msongamano, lakini pia kupunguza umbali kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo tukikamilisha basi tutawaleta hapa.
Halmashauri kuu CCM kata ya Kondoa Mjini imehoji miradi ya BOOST kununua vifaa vya ujenzi nje ya wilaya ya Kondoa.
Wafanyabiashara wetu wanalalamika kwamba sekta zote zimeshikiliwa na halmashauri. Ukitaka simenti inayojenga haya majengo yote, hakuna mfanyabiashara hata mmoja aliyehusishwa. Ukitaka bati ni halmashauri. Kila unachokitaka ni halmashauri.
Angalie uagizaji na ununuzi wa hapa tunaokoa shilingi ngapi? Tusio tunatembea kwa kubunibuni. Tutoke na jibu kwa wasimamizi wetu. Ukiagiza na ukinunua hapa tunaokoa shilingi ngapi? Na ningetegemea mwenyekiti atoe tamko, hatuhitaji hili katika kata yetu.
Unaye mbunge wa jimbo la Kondoa Mjini Mheshimiwa Ally Juma Makoa alimtaka mkurugenzi wa halmashauri ya mji Kondoa kuwa na mwenendo wa kutoa mrejesho pindi miradi inapokamilika.
Tunataka kujua faida inayotokana na kuagiza vitu nje ya Kondoa hii inapobaki inakwenda wapi? Kama hizo fedha hazibaki, alafu tunatoa fedha zimetoka serikalini kuu zimeletwa jimboni, alafu zinatolewa hapa zinarudishwa Dar es Salaam kwenda kunufaisha watu wengine. Jambo hilo halikubaliki.
Haiwezekani, haiwezekani.
Halikubaliki leo na hata kesho halikubaliki. Niliomba saving ya madarasa ya COVID sijapewa mpaka leo. Kama mwakilishi wa wananchi ningeweza kuwajibu chama, na hili pia naliomba mkurugenzi aniletee bakaa ya fedha ambayo itabaki baada ya kuacha kununua kifaa hata kimoja kwenye jimbo, kwa sababu na mimi na wafanyabiashara wangu hapa ambao tunashirikiana mambo mengi licha ya kulipa kodi, lakini tunashirikiana mambo mengi. Nataka nipate ni kiasi gani kimebaki, kwa sababu tayari wameshanunua vifaa vyote. Ni kiasi gani sasa kimebaki baada ya kununua vitu vyote vikaja hapa. Miradi yangu mingi imekuwa ina malalamiko, wanafanya kazi nzuri, mbona majengo ni mazuri sana, wote mmeyaona, yanaonekana ni imara sana, usimamizi wake manake ni mzuri. Tuna feli sehemu moja. Hawa mafundi baada ya kujenga ile shule wote watakuja kwangu, tumedhulumiwa pesa hatujapewa. Zaidi mradi wako usiache makovu.
Kwa hii
na nataka uwe mfano.
Kazi ya ujenzi kama mlivyoona, tumeanza na kuchimba msingi mpaka hapo mlipoona tumepaua, tumeweka blandering na kila kitu. Katika fedha zile tumetumia mpaka kufikia leo shilingi milioni 63,580,000.
Changamoto zilikuwepo ni ndogo za hapa na pale. Kikubwa kilichotusumbua ni upatikanaji wa maji.
Niza Mafita, One Step Habari.